Sasa mimi naomba nishauri mambo kadhaa wakati unafanya maandalizi yako. Maandalizi yoyote, unataka kuwa kiongozi wa serikali, unataka kuwa baba bora, unataka kuwa mama bora, mwanandoa mzuri, unataka kuwa mfanyabiashara, mhubiri. Naomba nitoe suggestions au nitoe baadhi ya ushauri. Cha kwanza, cha msingi sana, muhusishe Mungu kutoka mwanzo. Muhusishe Mungu kutoka mwanzo. Lipa gharama ya kiroho kama inavyotakiwa. Kuomba msaada wa watumishi, kama ni ndoto kubwa sana kwenye kufunga, haya yanatakiwa yawe ni mambo ya kawaida kabisa. Cha pili, tafuta taarifa za kutosha kuhusiana na hilo jambo. Tafuta taarifa za kutosha kuhusiana na hilo jambo. Unajua duniani hapa inaonekana kwamba baadhi ya watu ni kama vile wamepewa wako na Mungu kwa karibu sana, lakini kwa sababu wana taarifa nyingi zaidi. Yupo mwanasayansi mmoja kutoka Marekani, alitoka Afrika ya Kusini, anafanya mambo ya ajabu humu duniani. Amekuwa ni mtu wa kwanza kutengeneza magari ya umeme ambayo yanatumia umeme 100%. Unaweza ukachaji hapa, unachaji kama unavyochaji simu yako. Yaani usiku unaiplug tu kwenye socket, gari inachaji, inachaji, kesho asubuhi unatoka hapa unaenda mpaka Dar es Salaam. Amen. Huhitaji kuweka mafuta hata kidogo. Lakini pia huyu ndugu sasa hivi anajaribu kutupeleka sisi wanadamu kwenye sayari nyingine, sayari ya Mars. Na anachosema ni kwamba, anasema ikiwa labda hapa duniani tunaweza tukapata shida, kukawa labda na mlipuko kwa mfano kama ambao unaendelea kila sehemu duniani, tuwe na sehemu ya kukimbilia. Amen. Yaani tuweze kutoka hapa duniani tuende kwenye sayari nyingine. Hallelujah. Anaitwa Elon Musk. Lakini ukimfuatilia huyu ndugu, anasema sababu inayomfanya aweze kufanya haya mambo, la kwanza, anaongea na watu wenye akili sana juu ya jambo fulani. Kwa hiyo anachukua akili zao. Hallelujah. Ananyonya akili zao. Alafu cha pili, anatafuta vitabu vizuri vinavyoelezea ile topic. Alafu cha tatu, anaajiri watu wenye uwezo mkubwa wa kufanya mambo haya. Na dunia nzima inamshangaa. Sasa nadhani sisi wapendwa ambao ndio tuna roho wa Mungu, sisi ndio wa kufanya mambo haya yanayofanywa na watu ambao hawamjui Mungu kabisa. Amen. Kwa hiyo tafuta taarifa za kutosha. Usiwe kama watu wa Dar es Salaam, sijui kama huku hivyo. Anasikia kwamba kilimo cha matikiti ni kizuri sana, anakimbia prr, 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 anaanza analima analima, alafu anapata hasara. Anasikia kuna ndege wanaitwa kware, ukiwafuga utapata hela, anakimbia prr, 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 prr. Anasikia sasa hivi madini ya Tanzanite ndio namba 1, anakimbia prr, prr, prr. Hapa Dodoma ni hivyo pia, kuna watu namna hiyo. Anakwenda anapigwa, anarudi huko anapigwa, kila anakokwenda anapigwa. Nakumbuka nilipokuwa Nigeria mwaka 2014 ambako na mimi nilikwenda bila maandalizi ya kutosha. Maana nilisikia kwamba nchi ya Nigeria ina watu milioni 250. Jiji la Lagos peke yake lina watu milioni 25. Nikasema kwa product zangu hizi za usafi, maana tuna kijiwanda kinatengeneza hizo products, tukifanya hii biashara Nigeria tutafanikiwa sana, maana watu ni wengi. Nilipokwenda kule ndugu yangu, ni nchi tofauti, watu tofauti, utamaduni tofauti, na ni ile, yani kule ni kila siku ni mapambano, ni mapambano. Alafu yale unayoona kwenye zile movie zao za Nigeria usifini uongo, ndio vile vile. Wanaongea kwa hisia vile vile. Nikasema hapa nilihitaji maandalizi zaidi. Amen. Baada ya miezi 6 nikarudi Tanzania. Sasa nikiwa kule nilihudhuria kwenye ibada fulani, nikasikia mtu mmoja ananyosha kidole analia, anasema mchungaji, alikuwa anaongea kwa Kiingereza nitafsiri, anasema it seems like I have a spirit of rising and falling, rising and falling. Akiwa na maana mchungaji, niombee, nina roho ya kupanda na kushuka, napanda. Sasa watu wengi wanafanana na yule dada niliyemsikia kule Nigeria. Ni kwa sababu unahangaika, unakimbia, unakuja huku, unakimbia, hufanyi maandalizi ya kutosha. Ndugu yangu, simama njia kuu, alafu kuwa mbobezi. Usichepuke na kwenda kwenye njia ambazo si za kwako. Amen. Sijui Mungu amekuita kufanya nini, lakini tafuta taarifa za kutosha. Usichoke kuwa ndio mtu unayefahamu mambo mengi pengine kuliko mtu mwingine yoyote juu ya hicho ambacho unakifanya. Hii ndugu yangu ndio siri ya kupata mpenyo endelevu.
Siri ya kuendelea kubarikiwa kwa sababu wewe uko mbele. Hata maandiko yanasema mshike sana elimu. Sasa watu wengi wakisikia hivyo wanafikiri ni elimu ya darasani tu. Hapana, ni elimu juu ya jambo unalolifanya. Hallelujah. Namba tatu, kumbuka natoa baadhi ya tips hapa. Tip ya kwanza nimesema anza na Mungu, muhusishe Mungu. Namba mbili ndio hii, tafuta taarifa za kutosha juu ya hilo eneo. Alafu sehemu ya tatu au point ya tatu ambayo ni ya msingi sana, anza halafu jifunze huku ukiendelea mbele. Anza, tunasema launch and learn. Anza alafu uwe ukijifunza chochote kile. Utagundua kwamba watu wengi alijaribu mara ya kwanza akashindwa, akajifunza mara ya pili akafanikiwa. Hakuweza kushinda kama mbunge mara ya kwanza, mara ya pili akaweza. Hakuweza kufaulu chuo hiki, lakini mwaka uliofuata akafaulu. Kwa hiyo lazima uanze. Dunia inawaheshimu watu ambao wameanza. Fanya maandalizi. Sasa usije ukafanya maandalizi ukawa kama baadhi ya watu fulani sehemu fulani nawafahamu, wanasema too much analysis leads to paralysis. Yani ukijiandaa na unachunguza sana mambo, baadaye unaishia kuparalyze na unashindwa kufanya. Sasa usiwe kama hao watu. Amen. Anza mara moja. Halafu wakati unaanza sasa nashukuru Mungu hao watu najua hawapo hapa ICC, lakini wako sehemu fulani ambako nimepita pita kidogo. Maana nimeongea sehemu nyingi. Nilianza kuzungumza mwaka 2006, tulikuwa tuna Mheshimiwa Shigongo, tulikuwa na taasisi inaitwa Street University. Kwa hiyo unaweza ukaimagine nimezungumza na watu wengi sana kwa miaka hii mingi hapa katikati. Lakini hilo ni jambo la msingi. Wakati unaanza unafanya kazi, unaanza unafanya kazi, tafuta msaada wa watu wa mmoja kati ya watu hawa watatu ambao unakwenda kuwasema. Tafuta sana msaada wao. Mtu wa kwanza anaitwa mentor. Hebu sema mentor. Okay, kwa lugha nyepesi ya Kiswahili anaitwa mlezi. Mlezi ni mtu ambaye tayari yeye yuko mbele ya pale ambako wewe upo. Kama unataka kuja kuwa mchungaji baadaye, basi unamtafuta mchungaji wako ambaye unaye sasa, anakuwa ndio mentor wako. Kama unataka kuwa kiongozi wa serikali, unatafuta kiongozi ambaye unaweza ukajifunza kwa karibu kutoka kwake. Hahitaji kuwa rasmi, lakini kila ukipata nafasi unakuwa unazungumza naye, unazungumza naye na unachukua hekima yake. Hii inaweza ikakupa njia ya mkato. Na cha msingi hapo ufahamu kwamba nyakati zinatofautiana. Kwa mfano, ungependa Mheshimiwa Mengi awe ni mentor wako wakati yeye anaishi kipindi kile, na sasa hivi dunia ni tofauti kabisa. Wakati wake pengine kila kitu kilikuwa kwenye uhitaji. Sasa hivi vitu vingi tayari vina wagavi. Kwa hiyo jaribu kuangalia kwamba yale ambayo yanawezekana kwake ni kwake, na yale ambayo unaweza ukayachukua unayachukua, unayafanyia kazi. Mamenta wamenisaidia sana kuweza kufika hapa nilipofika leo. Lakini aina ya pili ya mtu anaweza kukusaidia anaitwa consultant. Sifahamu Kiswahili chake ni nini, lakini nadhani ni mshauri tu, ni mbobezi. Kwa mfano, unataka kufanya kilimo cha aina fulani, umeambiwa hapa Dodoma ukifanya kilimo cha mizabibu, mizabibu inahitajika. Pengine unahitaji consultant aje akupe ushauri wake, akufungue macho kwamba dangers au matatizo yanaweza kutokea hapa na hapa na hapa, na ukitaka kufanikiwa nenda hapa na hapa na hapa. Au unataka kufuga kuku, unataka kufanya chochote, wapo ma consultants. Unajua kuna baadhi ya nchi hapa duniani zimefanikiwa sana kwa sababu ya kutumia consultants. Hata kuna baadhi ya huduma kubwa sana hapa duniani zinajulikana kwa kutumia wataalam mbalimbali. Wanaleta mtaalam huyu, tusaidie sasa, tunataka kupanuka kwenda ngazi hii, tufanye nini? Na yule mtaalam anatoa ushauri. Lakini aina ya tatu ya msaada ya mtu anaweza kusaidia ni mtu anaitwa kocha. Hebu sema kocha. Coach. Sasa kocha sio lazima afanye yale unayoyafanya, lakini anakuwa anajua jinsi ya kukuuliza maswali ya muhimu na jinsi ya kukuongoza, jinsi ya kukusimamia. Kama anakusaidia labda kukata tumbo kwa mfano, sema amen. Na amekwambia utapiga push up 10 kila siku. Amen. Maana yake ni kwamba kocha atakuwa na kuguide, anakuambia ulipiga push up 10? Kama kupiga push up 10 leo huli lunch. Hallelujah. Huyo ndio kocha. Kocha anakuwa mkali. Ukiona makocha wa football wanatufundisha mambo mengi. Kocha wa mtu anayekimbia mbio kali kuliko wote duniani anaitwa Usain Bolt, kocha wake anaitwa Glenn Mills. Ana tumbo liko mpaka hapa na kitambi namna hii.
Lakini amezalisha mwanariadha mwenye mbio kuliko wote duniani. Hallelujah. So muulize jirani yako, unadhani unamhitaji mentor, consultant au coach kwa hatua uliofikia maishani? Muulize.